Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na kisha weka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. E bwana, unakumbuka siku ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024 Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilitangaza kwamba kitafanya maandamano ya amani katika jiji la Arusha, na ni kweli maandamano yameweza kufanyika na baada ya hapo kila sehemu pia imeweza kufanyika maandamano na viongozi wakubwa wa nchi akiwemo mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Freeman Mbowe ambaye huyu ni mwenyekiti wa chama hicho, ameweza pia kujumuika na wadau mbalimbali kutokea katika jiji la Arusha kuweza kufanya maandamano ambayo ni ya amani kwelikweli. Lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe pia ameweza kufanya maandamano hayo kwa siku hii ya leo, lakini kukawa na dosari katika maandamano hayo ambayo yametokea kwa siku ya leo. Yamejirudi kama yale maandamano ambayo yalifanyika katika jiji la Mbeya. Ikumbuke kwamba katika jiji la Mbeya yalifanyika maandamano yakiwa kwa amani kabisa, watu waliandamana barabarani, lakini kizingimkuti kilichotokea ni kwenye upande wa mkutano wa hadhara ambapo mvua kubwa ilinyesha na mkutano ukashindwa kuendelea kwa sababu za watu kushindwa kuendelea kuvumilia ile mvua, na baada ya hapo watu wakaondoka katika jiji la Mbeya na kwenda sehemu kwa ajili ya kuweza kujistiri ili mvua isiwanyeshe. Na baada ya mvua kumalizika watu wakashindwa kuendelea kusikiliza mkutano, na ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe akaamua kuahirisha maandamano hayo na kuzungumza kwamba haikuwa siku yao muhimu kwa ajili ya kuweza kufanya mkutano wa hadhara, maana waliandamana vizuri, lakini imekuja kushindikana kwenye upande wa kueleza wananchi nini ambacho kimewasukuma mpaka wao waweze kuandamana. Haya yote yalikuwa yametokea siku ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilitangaza kwamba kutakuwa na maandamano ikiwa ni awamu ya pili kwa mikoa ama majiji makubwa matatu. Jiji la kwanza lilikuwa ni Mwanza ambayo yalifanyika tarehe 15, lakini pia jiji la pili lilikuwa ni Mbeya ambayo yalifanyika tarehe 20 mwezi huu. Pia jiji la tatu lilikuwa ni jiji la Arusha ambayo yamefanyika siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Hayo ndio majiji matatu ambayo yalifanyika. Sasa tukiachana hayo majiji ambayo yamefanyika, turudi katika jiji ambalo limefanyika kwa siku ya leo tarehe 27 ya mwezi huu wa pili, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kuanza mapema kabisa maandamano kwa ajili ya kuweza kuandamana wakishinikiza serikali miswada mitatu ya sheria bungeni, lakini pia wakishinikiza serikali kuhusiana na katiba mpya ambayo tangu mwaka 1977 haijaweza kubadilishwa. Sasa video hii ambayo unaitazama hapa ni moja kati ya video ambazo zina trend saizi kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa wanaandamana hapo ambapo naona, na ikumbuke kwamba wakati maandamano ya upande wa Tundu Lissu yakiwa yanaandamana, kuna mvua kubwa ambayo ilinyesha, na wao wakaona hakuna shaka kuonyesha kwamba sisi ni wakina nani, itabidi tuandamane. Na Lissu aliweza kufanya maandamano hayo katikati ya watu na akaweza kuendelea kuandamana huku kukiwa na mvua inaendelea kunyesha, lakini yeye hakukubali kuacha maandamano, aliendelea pia kuandamana. Na ukitazama hii video utaona hapa namna ambavyo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa wanaendelea na maandamano huku mvua kubwa ikiwa imepiga katika jiji la Arusha. Na ukitazama hapo utaona namna maji ambavyo yamekuwa yakipita hapa chini na watu wamekuwa wakiendelea pia na maandamano hivyo hivyo, na sare zao pia na bendera zao zimeendelea hivyo hivyo. Tazama hapa namna ambavyo maandamano haya yamekuwa yakiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na kuachia video hii utazame namna ambavyo mvua imepiga.